Naam, hii ni wiki ya ununuzi yenye kauli mbiu inayoshajiishwa na matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma. Na hapa nyuma ni banda la GPSA ambako huduma inaendelea, na afisa mtendaji mkuu wa GPSA ndiye anayetoa maelezo kuhusiana na huduma wanazozitoa GPSA na masuala mengineyo. Tusikilize anachokisema na mimi nitauliza maswali machache kuhusiana na GPSA ili kukupa ufahamu zaidi. Kumbukwe kwamba kauli mbiu ya wiki hii ya ununuzi wa umma ni matumizi ya teknolojia katika kuboresha ununuzi wa umma. Karibu.
Kwanza ninawashukuru kwa kuja katika banda letu ambalo ni banda la Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini GPSA. Sisi GPSA ni taasisi ya miaka mingi. Naomba niwaambie hii ni taasisi ambayo iko kabla ya uhuru, na nimefurahi kumuona kiongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na yeye akiwa mdau mkubwa wa GPSA kwa sababu ashafanya kazi GPSA kwa miaka mingi, nafikiri hivyo. Sisi tuko kabla ya uhuru na miaka 100 iliyopita tupo, lakini imekuwa inabadilika siku hadi siku. Sasa leo sisi tunafurahi kuja hapa, hatupo sawa na ile taasisi iliyoanza kabla ya uhuru. Kama mlivyosikia kwamba sasa hivi hii wiki ya ununuzi wa umma tunaangalia zaidi mifumo, innovations, bunifu za mifumo katika kutoa huduma, lakini kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Sasa sekta ya ununuzi wa umma pia niseme kwamba wengi wakisikia huwa wanafikiri tu ni sisi serikali, GPSA, Wizara ya Fedha, Tume ya Uchaguzi, lakini huyu kaka namfahamu. Yeye yuko kwenye sekta ya kilimo na ufugaji sana, nafikiri namfahamu kidogo, lakini ameona leo afike pia katika banda letu. Sasa sisi huduma zetu, niwaambie, sisi kazi yetu ni kutoa huduma za vifaa mtambuka. Sasa vifaa mtambuka ni nini? Ni vile vifaa ambavyo taasisi yako inatoa, ya huyu na kila mmoja. Nikitoa mtambuka kama hizi bahasha, kila taasisi ya umma itakuwa inahitaji bahasha hizi. Lakini ukiniambia ninunue zile bahasha ziko hivi na vile ziwe labda huenda hizi ni za taasisi yako peke yake. Kwa hiyo sasa huduma hizi sasa ambazo zimetoa kwa zaidi ya miaka 100 sasa tumeziweka kwenye mfumo. Kwa hiyo ukiwa na simu yako na niseme lugha rahisi, GPSA ni duka la serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi innovations tunazokuja nazo, bunifu ni kwamba duka liko kiganjani mwako. Duka liko kiganjani mwako. Najua watu wengi sana wamekuja, wengine wengi wametoka kwenye sekta ya ununuzi, hasa wale watu wanaosimamia vitengo vya ununuzi. Zamani ilikuwa ukija huko Arusha basi kule unahesabu tu ile kuna kitabu kile kinaitwa CRIN. CRIN ina zaidi ya miaka 50. Na sasa hivi GPSA tunataka kuifuatilia kuona CRIN ina miaka mingapi tangu imeanza kutumika serikalini. You can imagine document iliyotumika zaidi ya miaka 50 iliyopita tumeiweka pembeni. Na huwa nawaambia wenzangu, usimdharau mkunga kabla wakati uzazi bado upo. Tumeweka pembeni, lakini kuna saa tutasikia mfumo haujafanya vizuri, tutaikimbilia kwa masaa machache. Kwa hiyo bado ipo, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye mfumo kama unavyoona sasa hivi watumishi wetu ni kompyuta, ni simu ya mkononi, unapata huduma. Ukiwa hapa unataka rasi anywe mafuta kule Mwanza, ni wewe tu hapa unanunua mafuta kwenye simu yako, unatoa token, basi huduma zinaendelea. Kwa hiyo hicho kidogo tu niwaambie, duka la serikali liko kiganjani mwako.
Labda kwa kifupi tu kwa sekunde 30, kwa sababu ndio wiki yenyewe ya ununuzi.
Yeah,
Imekuwa na umuhimu gani sana kwenu GPSA?
Kwanza this time niseme ina umuhimu mkubwa kwa sababu imetupa picha wewe ni nani na unafanya nini. Na kama uliniona kwenye workshop nilikuwa nasema yale ambayo yalionekana ni mazuri na tukasifiwa tumeyachukua kwa uzito mdogo. Yale ambayo yameonyesha ni changamoto tumeyachukua kwa uzito mkubwa, kwa sababu hayo ndio bado na ndio tunayofanyia kazi. Na kwetu ni muhimu sana kwa sababu tumekutana na wadau kama hawa, tumekutana kule ndani, tumeeleza changamoto. Kusema kweli tunashukuru kukutana na wadau na tutaendelea kukutana nao. Sisi hapa tunakuwepo mwezi wa 12, nimepata taarifa PSPTB watakuwepo, lakini hata sisi GPSA tunataka kuandaa kongamano, lakini kongamano letu litakwenda zaidi kugusa sekta binafsi, namna gani wanaingia sasa huku. Huku tuko wengi zaidi sisi ambao tuko kwenye ile procurement chain, lakini tunafikiria kuwa na wale wadau hasa kama alivyosema madam pale, wako Kigoma, wako Moshi, wako Moshi vijijini, lakini huwa wanafanya shughuli na serikali. Na niwaambie ukweli, kama unafanya biashara na biashara yako haijaungana na serikali kwenye sehemu fulani, Ukweli bado unatakiwa kujiongeza, kwa sababu serikali ndio mambo yote.
Asante sana Profesa Geraldine Rasheli, mtendaji mkuu wa GPSA. Asante na tunakutakia majukumu mema.
Asante.
Tunaona leo umeamua kukaa mwenyewe hapa.
Ninakushukuru, niko uwanjani mwenyewe, captain.
Asante.
Mchezeshaji. Asante.